Mko okay? Mimi nasubiri nyie tu. Kwa nikae katikati ya watu au tufanyeje? Nikae hapa mimi, niwe kati. Mama basi nani, alafu tutasogea kidogo hivi, alafu tutakuta tunaanza na mmoja. Ni mheshimiwa eh? Diwani au diwani wa kata gani mama?
Ya Ugogoni.
Ugogoni. Utajitambulisha mwenyewe. Haya. Tuko hapa Kongwa ambapo tuko katika viwanja vya stendi kama ambavyo unaona, na tuko hapa katika tukio muhimu kabisa la kumwaga hayati ndugu Job Ndugai ambaye alikuwa ni spika mstaafu lakini pia ni mbunge wa jimbo la Kongwa. Tuko na wananchi hapa na waheshimiwa viongozi pia ambao wanatoa salamu zao za mwisho za heshima kwa mpendwa wao Job Justino Ndugai ambaye hapa ndio alipozaliwa na ndio jimbo ambalo analiongoza. Tuko na mama hapa ambaye atajitambulisha lakini atuambie ameupokeaje msiba huu. Mama, habari yako na pole sana.
Asante. Jina langu naitwa Elizabeth Yohana Lenjima, diwani wa kata ya Ugogoni. Job Justino Ndugai ni mbunge wetu wa jimbo la Kongwa, lakini ni spika mstaafu. Leo hii tunamuaga kwa mara ya mwisho. Tunashukuru taifa lote kwa ujumla, viongozi wote, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wabunge wote na mawaziri ambao kipindi cha nyuma walimpa heshima ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana Watanzania wote kwa sababu walimuamini, nasi watu wa Kongwa tulimuamini. Kwa kweli Job Justino Ndugai alikuwa jasiri na hodari, mtendakazi mahiri. Ametuachia vitu vingi vya ukumbusho. Amependa swala la elimu, tumejenga shule za msingi, shule za sekondari, lakini pia zahanati kwenye upande wa afya, maji, visima vimechimbwa vingi. Tunamshukuru sana Mungu aliyetupa zawadi ya Job Justino Ndugai na leo amemchukua. Sisi watu wa Kongwa tumeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, lakini kwa sababu tunajua sisi duniani tunapita, makao yetu ni mbinguni. Tunamwombea kaka yetu, baba yetu alale mahali pema peponi. Nami kama nilivyojitambulisha ni diwani wa kata ya Ugogoni ambaye Job Justino Ndugai upande wa kwa mama amezaliwa kijiji cha Ibwaga ambako ninaishi mimi, lakini pia kwa upande wa baba ni Chimotolo ambako mimi ndiye diwani, alikuwa mpiga kula wangu. Tumepoteza kiongozi mahiri, lakini kwenye familia tumepata mapungufu. Aliwapenda wajane, aliwapenda yatima, alipenda makanisa, aliwapenda vikundi vya uimbaji, alitoa ushirikiano mkubwa enzi za uhai wake. Taifa letu la Tanzania tunawashukuru sana kwa kutupa ushirikiano, na hapa tupo Kongwa tunaona jinsi mlivyombeba ndugu yetu, mmetutengenezea safari yake ya kwenda mbinguni vizuri. Tuko pamoja nanyi, tunapata faraja. Lakini tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma, tunamshukuru sana spika wetu Tulia, tunamshukuru sana, tunawashukuru wote kwa ujumla, viongozi wote.
Asante sana na poleni sana mheshimiwa.
Asante sana, asante.
Kama wanahuzunika na anamuona bi mkubwa hapa. Pole sana. Pole sana bi mkubwa.
Sisi wazee tutapigwa ovyo masikini.
Pole. Pole pole. Pole. Pole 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 bi mkubwa.
Kongwa, Kongwa, Mungu tusaidie, tutaenda wapi masikini?
Pole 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 sana. Pole. Pole. Pole, msimzibe mama, msimzibe mama. Pole sana. Poleni sana. Mama, kwa namna gani ambavyo huu msiba umewagusa?
Mkubwa sana.
Ehe, na pengine nini ambacho mnadhani mmepoteza kama Wanakongwa?
Nimetulia jamani, tupo
Tumepata mkubwa wetu.
Haya, poleni sana.
Asante.
Poleni sana, Mwenyezi Mungu ajalie.
Haya.
Kama ambavyo umeona ni vilio vimetawala hapa katika viwanja vya stendi ambapo Mheshimiwa Job Ndugai anaagwa hapa na Wanakongwa wote, na hakika ni msiba kwa taifa, ni msiba kwa Wanakongwa, ni msiba kwa Wanadodoma. Tunafahamu Mheshimiwa Job Justino Ndugai alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kongwa na alikuwa ndio kinara katika kura za maoni, lakini pia tukumbuke alikuwa ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Na sisi tuko Kongwa hapa ambapo kesho mwili wake utapelekwa katika nyumba yake ya milele. Ni vilio na huzuni vimetawala. Mama, shikamo.
Marahaba.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani mama?
Naitwa Nyemo Emmanuel Mjilima au Mama Witi.
Kwa namna gani ambavyo mmeguswa na msiba huu wa Mheshimiwa Job Ndugai?
Nimeguswa sana maana mheshimiwa tulifahamiana naye, mimi nakaa Mbande pale karibu na Mnadani. Alikuwa akitutembelea mara kwa mara, mimi najishughulisha na mazingira, nimepanda miti mingi sana. Kwa hiyo hata alivyosema hapa mkuu wa wilaya, mimi nilikuwa ni mmoja wapo na alikuwa ananitembelea mara kwa mara, na pale nina kisima alikuwa ameniahidi umeme ufike ili kisima kifungwe ili niendelee kuimarisha mazingira.
Pole sana mama.
Asante.
Nini ambacho mnaweza kusema kama Wanakongwa kutokana na msiba huu mkubwa ambao umeupata kutoka kwa mpendwa wenu?
Wanakongwa, tuhifadhi mazingira kama mheshimiwa wetu alivyokuwa akihimiza.
Haya, mimi niwashukuru sana na poleni sana.
Amina. Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi.
Haya, asante. Kama